Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka. Topic ambayo nitaizungumzia hapa leo ni ya watumishi ambao wanaomnyooshea Tony Kapola vidole kwa kumkosoa kwa aina ya mavazi ambayo anayoyavaa. Na wengine ninaita watumishi kwa sababu katika hao wanaomkosoa kuna wengi ambao nimewahi kuwazungumzia na wengine ambao sijawazungumzia, lakini pia nitawazungumzia. Unajua, unapoitwa mtumishi wa Mungu lazima foundation ya kile unachofundisha ama ya kile unachotumikia iwe ni Biblia. Otherwise kuna miungu wengine ambao unawatumikia, basi una kila sababu ya kutawala katika kile unachokitumikia na hakuna mtu atakushughulikia. Ila unaposema ya kuwa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu wa Biblia ambaye tunamwabudu sisi wa Kristo, ikiwa Yesu ndiye Mungu mkuu, hapana mwingine, na tunamwamini kikamilifu, basi unatakiwa uwe na ushahidi na uwezo wa kuthibitisha kile unachokifundisha ama wa kuthibitisha sifa ambayo watu wako wanakupa ama umejipatia we mwenyewe, kama ni mtumishi, kama ni nabii, kama ni askofu, ututhibitishie kimaandiko kwamba wewe ni Mkristo wa kweli, ututhibitishie kimaandiko. Mbali na hivyo, tutakuwa na kila sababu ya kusema kuwa kwamba wewe ni Mkristo jina tu, ila huishi katika misingi ambayo Wakristo wa kweli wamesimamia na wanaenenda na kutembea na misingi hiyo. Hawa watu ambao wanaomwattack Tony Kapola na kusema kwamba hadeserve kuwa mtumishi wa Mungu, mimi huku kote sina matatizo nako, kwa sababu hata Tony Kapola mwenyewe nina vitu vingi, nina question mark nyingi sana kulingana na vile ninavyomtazama na nimemchuja kibiblia kwamba kuna misingi mingi ambayo ni ya kimungu, kama kweli anadai huyu Mungu wa Biblia ndiye anayemtumikia, hasimamii. So huko kwanza kuna vitu vingi ambavyo nitakuja kuviongelea. Especially nimeona wanamnyoshea sana vidole kwenye swala la mavazi. Swala la mavazi, kwamba aina ya mavazi anayovalia Tony Kapola ni mavazi ambayo ina mdisqualify yeye kutokuwa ama kutokuitwa mtumishi wa Mungu. Kwa aina ya mavazi, kuna mwingine niliona ametoa clip yake, siwezi kuiweka hapa kwa ajili ya kulinda maudhui ya YouTube. Wako very serious unapoweka content ya watu kwenye channel yako, kwa hiyo inakuwa ni matatizo wakati mwingine. So sikuweka, na ni kwa sababu YouTube washanitumia warning kadhaa kwa ajili ya hizo video ambazo huwa naweka hapa. Kwa sasa kuna mmoja amesema kwamba unavaa vitisheti, unavaa vitisheti, unavaa raba, unavaa suruali ambayo imekutight sijui na nini. Kwa hiyo wewe, hayo sio mavazi ya mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu katika roho na kweli, na haupasi kupanda na hayo mavazi madhabahuni pa Bwana. So mimi hapa nilitaka nizungumzie hili swala mwanzo hadi mwisho. Kwanza, kitu cha kwanza nataka niwaambie mnaonitazama kwamba kuitwa mtumishi wa Mungu halishabiani na swala la mavazi. Mavazi sawa, hayawezi kukukalifaya kwamba wewe ndio unakuwa mtumishi wa Mungu kulingana na unavovaa. Kwamba ukivaa suti, kwa sababu wengi sasa hivi mfumo wa watu wengi ambao wanaojiita wachungaji, akianza tu kuhubiri anaanza kujitahidi awe anavaa suti, awe anavaa mashati, awe anavaa suruali ambazo zimepigwa pasi, zimenyooshwa, yani mraba umesimama hivi. Huo ni utamaduni, kwa sababu hakuna vazi ambalo liko special kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Hakuna vazi ambalo ni special kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ila mtumishi wa Mungu anatakiwa kuvaa mavazi yenye heshima. Kuvaa mavazi yenye heshima, mavazi yanayositiri mwili wake, mavazi ambayo hayawezi yeye mwenyewe kumnyima amani. Kama anafundisha habari za Mungu kiufasaha, habari za Mungu wa kweli, basi huyo ni mtumishi wa Mungu. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Mwishoni kabisa nitakuja nilete andiko ambalo linatufanya Wakristo wote tutazamie vipi swala la mavazi, wote Wakristo bila kubagua mchungaji ama muumini. Uchungaji ama utumishi haukai kwenye swala la mavazi, bali yeyote ambaye ni wa Mungu anapaswa Kusimama na habari za Mungu, kutangaza neno la Mungu, kufundisha neno la Mungu, kuchunga kanisa akiwa anatembea katika mafundisho ya Mungu. Unaweza kusema haya nimeyatoa wapi? Yohana 3:34 inasema hivi: kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Huyo ndiye mtumishi wa Mungu. Manake wewe kama utasema mimi ni mtumishi wa Mungu, tutakutazama maneno ambayo unayotuletea ni ya kwako, ni inspiration zako, unaona, ni experience zako, au labda ni maneno ya Mungu. Kwa sababu maneno ya Mungu pekee ndiyo inayoweza kumsaidia mwanadamu na matatizo ambayo yatamkabili mwanadamu na kumuua. Sasa tunapopata neno la Mungu, neno la Mungu li hai kwa kuwa Mungu mwenyewe ni neno. Kwa tunapolipokea neno lake, tumempokea yeye mwenyewe Mungu. Mtumishi wa Mungu lazima ayaseme, afundishe maneno ya Mungu peke yake, kwa sababu Mungu si ndiye amemtuma. Nadhani hapo na hakuna mjadala, hakuna kubishana, hakuna debate. Kwa hiyo kama huyu mtu atakuwa anavaa sijui mavazi ya aina gani, au labda yamemtaiti, sijui amevaa mavazi sijui kanzu, amevaa sijui nini, hayo yote avae anavyojua, as long as akivaa hayo mavazi yawe ni mavazi ya heshima, yaani ni mavazi ambayo hayatomnyima amani mbele za watu. Lakini akisema kuwa ni wa Mungu, aje na nini? Na habari za Mungu ndo tunataka sisi kusikia. Hatutaki motivation zake. No, hatutaki hicho kitu. Yohana 8:47 inasema hivi: yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo nyinyi hamsikii kwa sababu nyinyi si wa Mungu. Kwa hiyo pia aliye wa Mungu huyasikia nini? Maneno ya Mungu. Ndiyo maana mimi ninapogundua kwamba nimekosea katika hizi habari za Mungu, napenda kusikiliza maneno ya Mungu. Kwa sababu gani? Huku kwenye Yohana sura ile ya 3:34 nasema kwamba yeyote ambaye aliye ni wa Mungu huzinena habari za Mungu. Kwa aliye wa Mungu ataniambia habari za Mungu. Kwa na mimi kama ni wa Mungu nitafanyeje kama maandiko yanavyosema katika 47, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo nyinyi hamsikii kwa sababu nyinyi si wa Mungu. Asiyekuwa wa Mungu hawezi kusikia maneno ya Mungu. Habari ya mavazi na mambo mengine ni vitu vya ziada, ila cha msingi, kuna mtu mwingine anaweza kuitwa na Mungu akiwa ni ametoka katika uchizi, Bwana anamtuma nenda kahubiri. Anaweza kuwa asiwe na mavazi, mavazi yamechanika, hana mavazi, mavazi ni ya hovyo. Lakini sasa kitachofanya tumpokee huyo mtu, sisi ambao ni wa Mungu tupo tayari kusikiliza maneno ya Mungu, ni habari ambazo huyo chizi atakuja nazo. Kuna watu ambao ni maskini, hawawezi kubadili nguo, hawawezi kujipangia manguo mazuri na viatu vizuri. Kuna wengine ambao nguo moja ataivaa hata wiki nzima kwa sababu ya ugumu wa maisha. Huyo mtu tutamkataa kwa sababu ya aina ya mavazi yake? Hapana, tutamsikiliza kwa sababu habari alizozibeba ni zaidi ya mavazi. Mavazi hayabebi chochote, bali yanauficha tu mwili, na mwili hauwezi kurithi ufalme wa Mungu. Iko simple and clear. Acha tusuke kwenye pointi nyingine. Kwa habari ya kusikiliza maneno ya Mungu na kusema ama kufundisha maneno ya Mungu, ikiwa wewe ni mwalimu ama mtu wa Mungu, lazima ufundishe neno la Mungu kama ni mwalimu, na kama ni muumini usikilize habari za Mungu. Hichi ndicho ambacho kilichofanya utofauti wa nabii Eliya na manabii wote ambao walikuwepo kipindi kile, kwa sababu wale manabii walikuja na habari zao, walikuja na maneno yao, walikuja na maneno ya miungu wao, ila yeye alitembea na neno la Mungu wake. Na hili jambo, kuna mwanamke ambaye alishuhudia pale alipoona kazi za nabii Eliya, na zile kazi hakuona kazi tu, bali alishuhudia ya kuwa ndani ya yule mtu, na yule mtu hakuwa anazungumza habari zake, alikuwa anazungumza habari za nani? Za Mungu. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Wafalme wa Kwanza, sura yake ni ya 17, mstari wake ni wa 23 hadi 24. Maandiko anasema hivi: Eliya akamtua mtoto Akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake Eliya, akanena, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Haliona kabisa hakuna kitu ambacho Eliya anazungumza katika habari ya kumshuhudia Mungu ambacho hakitokani na Mungu. Kwa kila anachokishuhudia nini Eliya ni maneno ya Mungu. Na yeye mwenyewe Eliya ameshatambua ukubwa na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ya nini asitembee na Mungu? Ya nini asimtangaze Mungu? Ya nini kila anapokwenda asienende sawa sawa na neno la Mungu? Ndiyo maana hata yeye mwenyewe Eliya anashuhudia hapa kwenye Wafalme wa Pili sura ile ni ya 18 mstari wake ni wa 22. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo kinachokufanya wewe kuwa tofauti na watumishi wengine ni neno la Mungu tu. Neno la Mungu, hata uvae mavazi gani, sijui ufanyeje, kama huna neno la Bwana we ni joka na ni shetani kama wengine. Sawa? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba huyu mtu wasimhukumu kwa aina ya mavazi yake, bali anachokifundisha kwanza ni cha Mungu. Kwa sababu mimi Tony Kapola, mimi simdisqualify habari ya mwenendo wa mavazi yake na vinginevyo. No. Kwanza message ama ujumbe alio nao kweli umekuja kwa ajili ya kuokoa ama kwa ajili ya kuua. Lakini most of the time nimerealize kwamba ujumbe wake haupo kwa ajili ya kuokoa, umekuja kwa ajili ya kuwaua watu kiroho. Watu wanapenda kusuccess katika maisha yao kulingana na changamoto wanazopitia, na hicho ndicho alichogundua kwa watu wake kwamba atakuja na mbinu ya kuwasaidia watu namna ya kufanikiwa kimaisha. Hicho tu, sababu sijawahi kuona pale ambapo anawahubiria watu habari ya toba ya kweli, anawahubiria watu wokovu, anawahubiria watu ni kipi wakifanye ili wapate uzima wa milele. Mafanikio na kila kitu wanakipata, of course watapata, watafanikiwa, lakini bila nini watu watakuwa si chochote kitu katika kile walichokipata. So mimi hayo mimi sijawahi kuyaona. Sijawahi kuona mahali ambapo anakwenda kubatiza watu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya watu wapate maisha ambayo ni ya kesho yenye matumaini ya Bwana Yesu Kristo, wapate muhuri wa uzima wa milele. Mimi sijawahi. That's why mimi kwanza namdisqualify hapa Tony Kapola kwamba kwangu mimi sio mtumishi wa Mungu nikimtazamia kibiblia. Haijalishi wewe ni maarufu kiasi gani, haijalishi una wafuasi mia ngapi, kama huna kweli wewe ni tapeli, wewe ni mjinga, wewe ni kiumbe cha kuzimu. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Matendo sura ile ni ya 20 mstari wake ni wa 24. Cha msingi ambacho Paulo ameona alichokifanya hapa ni kuwahubiria watu neema, wamjue Yesu Kristo. Je, wewe katika mafundisho yako unamfundisha watu wamjue Yesu Kristo? Au unawafundisha watu wajue namna ya kutafuta pesa, wajue namna ya kubudget pesa, wajue namna ya kusave? Hivyo haviwezi kutusaidia. Ni kweli tutamiliki magari, tutatembelea magari, tutajenga mijengo, yakija kuteketea kama Marekani ilivyoteketeza mijumba, na hatuna Yesu ndani yetu. Tuko watu ambao hatuna akili. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba katika habari ya mavazi, Tony Kapola anayo changamoto hapa ambako mke wake anakwenda kuvaa suruali mahali ambapo yeye anaita ni madhabahuni, anakwenda kuvaa suruali. Haya ni matatizo makubwa sana, sababu suruali ni nguo ya mwanaume, haijalishi ina tight ama ni nini, sababu kikutaiti wewe kwa kuwa ni sio size yako. Ukivaa size yako itakuachia nafasi, ama hicho kilichokutaiti wewe kuna mtu ambaye akikivaa hataendana nacho. Sehemu anapoita ni madhabahuni pa Mungu, alafu sasa mwisho wa siku huyo mtu mke wake anakwenda kuvaa nguo ya kubana minyama. Hapo tunapata picha ya kuelewa kwamba ni platform ya kutangaza biashara na bidhaa za watu, ni platform ya kuonyesha labda kile ambacho walicho nacho binafsi yao. Mimi ndo ninachokiona, kwa sababu bakia na hichi ninachokuambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wake ni wa 5, ya kwamba Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. So we mwanamke unakwenda kuvaa suruali, we ni malaya, unajiuza, unatafuta biashara, unatafuta soko, kwa sababu unavaa hayo mavazi ili sisi tupate nini? Kwa hiyo mke wake kuvaa haya mavazi mbele ya eneo analoliita ni madhabahuni pa Bwana haingii akilini. Haya ni makosa, kiukweli ni makosa. Lakini yeye kuvaa hizi nguo zake, sijui t-shirt, mimi sijaona makosa, kwa sababu hakuna nguo special ambayo imeandikwa kwenye Biblia kwamba vaa nguo fulani. Mimi sijaona. Kama kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia kunipa maandiko ambayo anasema kwamba Mkristo ni lazima avae nguo fulani, hapo kweli mimi nitakiri na kusema kweli hamjakosea na mpo sahihi. Lakini kama hakuna hicho kitu, mimi ninachojua tunatakiwa kuzingatia hapa, kusimama hapa maandiko anaposema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo. Na habari ya kwenda kuchumiana katikati ya umati, mi sidhani kama inaleta impact. Sisi hatuna haja ya kuona kwamba nyinyi mnapendana au mnapendana sana. Kama mnapendana sana, kuna sehemu maalum mnaweza mkaonyeshana upendo wenu. Sio lazima upendo wenu uwe public. Sisi tujue kwamba mnafanyaga kitu fulani, mnapeana denda hadharani. Sidhani kama kuna impact yote. Kama mmenijua kwa habari ya Mungu, which means napaswa kuwafundisha neno la Mungu. Kama mke wangu ataonekana katika kitu fulani, which means kuna kitu ambacho labda tunataka tuzungumze. Sio mke wangu apande madhabahuni aanze kuwahubiria watu. Hana mamlaka kwa sababu Biblia, neno la Mungu halijamruhusu. Hakuna ubaya ukiwafundisha watu mbinu ya mafanikio, ila sasa kwanza, je, umehakikisha nafsi zao zipo sehemu salama? Umehakikisha hawa watu wana tumaini la kesho, wana Yesu, wana Roho Mtakatifu, wana uzima wa milele, wamebatizwa kwa jina la Bwana kwa ajili ya ondoleo la dhambi? Hawa watu hawana dhambi. Baada ya hayo mengine utawasaidia kuwapa mbinu, kuwafumbua akili. Sio ufanye ndiyo sehemu ya mafundisho yako, ufanye ndiyo sehemu ya misingi ya mafundisho yako ya kile unachosimamia, alafu baadaye uje kusema kwamba unamtangaza Kristo. Kristo hakuja ili sisi tuwe matajiri. No, hakuja, bali alikuja ili tupate uzima wa milele, kwa kuwa matajiri walikuwepo. Watu walikuwa na miliki mashamba, walikuwa na madhahabu, walikuwa wana kila kitu. Sasa kuja kwake, zaidi ya utajiri wa pesa na vinginevyo, utajiri katika mwili, zaidi ya hayo ni uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo, ubarikiwe popote ulipo. Mimi naitwa Bernard Mwaipopo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Amen.